Niruhusu sasa nikaribishe gavana wa jimbo la Turkana, His Excellency Josphat Nanok. Karibu.
Mama Helen Kiplagat na watoto wako, familia kubwa ya mzee Hosea Kiplagat, naibu wa rais, CS rafiki yangu, Senator Gideon Moi, Senator Olekina, gavana mwenzangu Kitis, wabunge wote mlioko hapa, watu wa Baringo na marafiki wote, Bwana asifiwe. God is good all the time. Asante sana. Mimi nimekuja hapa kuwakilisha familia yangu pamoja na watu wa Turkana pamoja na marafiki wa HK, the fourth generation friends, wale marafiki wa karne ya nne, sababu kuna wale walizaliwa naye hapa Cheplangus, kuna wale wakati wake, wakati alikuwa na hustle kwa shule, biashara, akifikiria kwenda kuwekesha biashara ya samaki Turkana. Kuna wale ambao walikuwa na yeye marafiki wakati wa public life yake, wakimpeleka Ikulu akifanya biashara, na kuna wale pia ambaye alipotoka public life he has spent much of his time. Now there are some friends here, I am among them, the Muthaiga 10, I believe there are some of them here, the Asmara group, and all these groups, the fourth generation, ni wa kutoka nchi mbalimbali na kabila mbalimbali. Kuna wametoka Eritrea, Southern Sudan, Ethiopia na kabila zote za Kenya. Wao ndio tumespend na yeye ile muda kidogo ya mwisho. And what I can tell Mama Helen, I will not speak about the issues those few friends had. We will make time to come home and meet the family, so that we spend an afternoon, an entire afternoon with the family, just the same way we've been spending with HK. I think that is a promise we will fulfill within this month. Ya pili, tumeona tumesomewa yale mengi HK amefanya, na mengi ya yale ni kuunganisha, na mengi ya yale ni kusaidia na kuinua, iwe ni katika kijiji hii, katika kaunti hii na Kenya mzima, mpaka hata siasa. Yeye ilikuwa ni kuunganisha na kusaidia. Mahali kuna shida ako kusaidia, mahali kuna ugomvi ako pale kujaribu kuunganisha. Alikuwa mtu wa kupeana the best advice, whether it's in business, whether it's in public life, whether it's in political life. Na hiyo ndio sababu wale tumesikia wale ambao walikosana na mzee Moi, aliweza kuleta pamoja na kuhakikisha kuwa that is resolved. This is what we are lacking now in our public life. Hiyo ndio tumekosa kwa siasa yetu. Watu wakichangana hakuna kurudiana tena. Ni kwa sababu hatusikizi wazee. We are not listening to the advice of elders. We, the political class, are not listening to the advice of the elders. So we have to go back and see the life of HK and many others, the role he played, so that we can be able to drive this country forward without going back to conflict, without retreating back to so many problems. I remember very well, hivi majuzi wakati kulikuwa na shida hapa katika mpaka wa Baringo na Turkana, aliniuliza nini inafanyika? What is happening in Kapedo? Kwani nyinyi viongozi hamna njia ya kusaidiana na serikali kumaliza hii uhasama? This is a message he gave me. And it's a challenge today for the leaders of Baringo, led by the governor, led by Senator Gideon Moi, led by the MPs and the leaders of Turkana, of Baringo, of Samburu, of West Pokot, of Elgeyo Marakwet. Kama kuna deni pamoja na serikali ya kitaifa, deni hatujalipa Ni kumaliza mambo ya uharibifu ya usalama ya bunduki na wizi ya mizigo ya mfuko, kumaliza shida ya wale ambao wamekuwa displaced kwa sababu ya insecurity ya cattle. So hiyo ni kazi ambayo we must pick from the work this leader did and the advice that he gave me specifically. La mwisho, tuna mwelekeo wa BBI, tuna mwelekeo wa kura mwaka ujao. Ile mimi naomba viongozi na watu wa Bonde la Ufa kutoka kule chini Kajiado mpaka kule juu Turkana, tuzungumze na mdomo mmoja, tuzungumze na njia ambayo tutainuana, tuzungumze na njia ambayo tutasaidiana, ili tutoe uamuzi moja ambaye itakuja kusaidia watu wa Kenya na kusaidia jamii ya Bonde la Ufa. Hiyo ndio mimi ningeomba katika kikao hii ya leo, tukisindikisha mzee huyu rafiki wetu, na pia kuambia kabisa, simama na familia hii na maombi, simama na Kenya na maombi, ili tuweze kuendesha nchi hii mbele, maendeleo yafike na tuyaangalie yale yako huko mbele. Kwa hivyo nitamalizia hapo nikisema tena, poleni familia na watu wa kijiji hii, tusimame tusindikishe mzee huyu. Tutakapopanga gavana na naibu wa rais, mtakapopanga ujenzi wa stadium ambayo itajengwa hapa, munijulishe, hata mimi nitakuja na mchango wangu ili tusaidie isimame, so that we lift the name and we may continue maintaining the name of our friend HK. Asanteni sana and God bless.